Maji mahali popote ulipo, kumbuka ya kwamba uko ndani ya runinga ya Melissa TV Kenya, na naomba kwamba ukaweze kushikilia papo hapo. Na leo katika runinga ya Melissa TV Kenya tuko na wageni wengi sana. Hebu tukianza na majina.
Majina yangu kamili naitwa Dennis Loli kutoka Turkana County. Unajua Melissa TV? Unajua Melissa TV? Baba, it's only unajua Ochieng ni kusema nini jamani? Mimi mwenyewe ni Mturkana. Ukiangalia Turkana na Jaluo ni kitu moja. Nasikia hata tunaangalia maneno ya makabila. That's what we are talking about, bro. Mimi mwenyewe okay, sitaki kuongea maneno mingi maana mimi najua Ochieng ni kusema nini. Mimi if you ask about Ochieng, I can tell you about it. Ni binadamu ambaye ako na utu. Hii vitu ingine unaongea hii haisaidii. Ochieng ni mtu ambaye anajua ni binadamu ni kusema nini. Mimi mwenyewe najua nilitolewa wapi baba. Mimi najua nilitoka wapi. That's why hata sasa hivi unaongea hivi niko Melissa TV unaniambia nini?
Na uko wapi?
Baba, this is about life. Theme of change. Unajua theme of change, what is about theme of change? This is because of Ochieng kunipeleka shule nayo. Oh, unaona hii kizungu inaweza kuwa inatoka ujinga ujinga hivi fala fala baba. Ubinadamu ni kitu ya maana.
Kabisa.
Ubinadamu, utu. Hiyo ndio kitu tunajua kwamba huyu mtu anafaa tumuweke mahali fulani. Hiyo ndio kitu ambayo ni important sana baba. Hii ingine ukiongea ni panganga ya dunia. Ochieng is someone that we know. Hata ukiniangalia, oh, unaona theme of change. Nikapelekwa hivi kidogo kidogo kidogo, at least saa hiyo tunaonekana. Mimi mwenyewe I'm proud I'm a Turkana. Kusaidiwa kidogo hivi mbele kidogo nainuliwa kidogo. That's the problems we have.
Na sasa uko wapi?
And Melissa TV ni mambo yote.
Uko wapi sasa? Leo kusema.
Subscribe, follow, hiyo ni maneno yote baba. Wewe hangaika hangaika huko, hangaika hangaika hiyo ma TV ingine, rudi Melissa TV. That's one of the best TV.
Kabisa. Thank you so much. Thank you so much. Tuko na mwingine hapa. Hebu karibia kwa kamera labda ukaweze kuzungumza moja.
Kwa majina naitwa Buba Makaveli. Nimefurahia sana hapa hivi kwa Go TV na kwa Melissa TV.
Melissa TV, yeah.
Pia tuko tunauza Go TV na bado price imeshuka chini, tumefungulia over na nimefurahia sana, nimesikia sana Melissa TV.
Go TV.
Melissa TV sana ni TV nzuri sana, muda mrefu sana, na leo ndio tumepatana nayo ana kwa ana, kweli kweli kabisa, na nimefurahia kabisa kabisa.
Umekuwa ukisikia kwa muda gani? Ana kwa ana. Ambia watu pale.
Watu msubscribe kwa channel ya Melissa TV na muzidi kuwatch.
Wacha niongee.
Kuna vitu mingi sana yenye inatendeka huko, mkuje muangalie na mtafurahia, mtakuwa na burudani mzuri, na pia tuko na Ochieng hapa hivi, mdoro safi kabisa.
Wacha niongee.
Tumefurahia sana kabisa, tumefurahia.
Asante sana.
Melissa TV, nyinyi mko best.
Na kuna kitu mkubwa, kuna kitu moja nimesahau, wacha niseme.
Channel number 1.
Asante. Sawa.
Kuna kitu nataka kusema kidogo, na si ati ninabahatisha ama nasema hivi. Okay, humanity is very good. It's something very important. Ubinadamu, angalia ule mtu mwenzako kama ule mtu mwingine. Eh? Okay, you don't look at levels because someone is so much important than this and this and this. Kuwa na utu, binadamu kitu important. Sisi wote ni watu wa kuenda chini kwa sababu ya jina. Hata sijuingi jina inaitwa Ochieng inamaanisha nini, sijawahi jua, lakini ukiangalia haki kweli, ubinadamu ndio sababu nasema Ochieng, hata Mungu mwenyewe amsaidie mahali alipo. Eh? And that's the kind of person we need in this country.
Amen.
Eh? In this country of Kenya. Wengine wachochaji wengine wa Turkana ama sijui nini. Mimi mwenyewe Mturkana, lakini siwezi sifu kwa sababu ni mdomo inapigwa huku inapigwa huku kuongelea jaa sijui nini nini nini. Mimi najua Ochieng amenisaidia aje na najua which kind of a person he is. Ni nini amefanya kitu important eh? Pata kitu kidogo, weka msumari pale, weka pata mbao mbili pale, saidia saidia huyu kijana, saidia huyu nani, weka kwa kibanda pale, auze chapati yake, ingishe, omba kampuni fulani biashara fulani, ingishe hapo. Hiyo ni kitu important eh? Not that all of us we are not even learned. We are learned. We exposure our mind. Tunajua what is right, what's wrong. Eh? So siku hizi mtu yote akikuja akiinuka mwanasiasa, unaanza unasikia anaongelea huyu kijana ni bangi, sigara, miraa. Sisi no, sisi tunamtukuza Mungu usiku na mchana bado. Sisi ni wenyewe tu watu tunajua Mungu. Sasa vitu vingine ukiongea, ai, Huyo mtu Ochieng mahali alipo, Mungu amjue naye.
Eh.
Eh?
Asante, asante, asante.
Melissa TV jamani, Melissa TV, Melissa TV. Hata huyo jamaa wa Melissa TV, tafuta Ochieng. Soma Biblia ujue huyo mtu anaitwa Ochieng ni. Hata mimi nataka kujua maana ya hiyo jina leo, hiyo Ochieng hiyo hiyo. Mimi ni Mturkana, we are Nilotes.
Thank you. Eh.
Eh? Si hii maneno ati ya kusema sijui hivi kuwa hivi hivi hivi.
Okay.
We need a leadership ile yenye at least tunajua ni maneno ni hivi na hivi na hivi na hivi baba, si ndio?
Okay. Thank you, thank you.
Kuwa na utu, kuwa na ubinadamu.
Asante, asante.
At least Ochieng leo amenisaidia hapa na pale, amenipeleka shule, sijakata amenilipia.
Eh.
Eh? Mimi hata maisha yangu hata okay. I don't want to talk about it anymore actually.
Okay.
I don't want to explore a lot about.
Okay, it's okay. Thank you.
Okay, but what I can think about Melissa TV, the goodness they have done to me and to my life, that's a good thing.
Okay, thank you. Okay, wacha tupate wa mwisho. Karibu, karibu, karibu ndugu. Tuanze tu kwa majina.
Kwa majina ni Dubutse ndani ya Melissa TV. Nawaambia kaa huja subscribe, kaa huja follow pale TikTok, tuko kwa platform zote, tuko IG. Hadi mimi nimekuwa nikisikiza, lakini ndio hiyo sasa tuko live leo. Pia na wewe subscribe hapo ndani, utajionea makuu, vipindi viko hapo na bado vingine motomoto vinakam. Alafu hapa bado tuko na Yunteng video tripod imeletwa na mkuu mwenyewe, mheshimiwa mwenyewe. Tunasema thanks, tuko pamoja hadi tamati. Shukran.
Asante sana mtazamaji wa Melissa TV Kenya. Kumbuka ya kwamba tulikuwa katika sehemu ambayo inafahamika kama Imara Daima, ambayo ni wodi iliyomo katika eneo bunge la Embakasi Kusini. Nao ni wakaaji hawa wa hapa Imara Daima wameweza kuzungumza jinsi ambavyo wameweza kusikia. Shikilia papo hapo Melissa TV Kenya, tunasema raw news real life right now. Nikiwa hapo, nikiwa mimi wako Kim Abraham, the short man with big voice, tukutana nami wakati mwingine.